I wanna talk about Bitcoin. Kwa watu wa kawaida waweze kuelewa kwamba Bitcoin ni nini na ilianzia wapi, ilitokea wapi. Maanake kumekuwa kuna lot of story mtaani kwamba this is a black market, wengine wanasema it is scam, na story nyingi. Lakini naweza kusema Bitcoin imekuja kutokana na teknolojia inayoitwa blockchain technology. Blockchain technology ni teknolojia ambayo ilianzishwa na bwana mmoja aliyojiintroduce mwaka 2008 kwa jina la Satoshi Nakamoto. Ingawaje Satoshi Nakamoto sio real name yake, ilikuwa ni kama nickname. Aliandika posti kwenye mtandao wa kijamii wa Reddit kwamba yuko kwenye program ya kutengeneza digital money au digital cash. So whoever who interested kujoin waweze kutengeneza naye hiyo idea. Basi some few guys wakajitokeza wakaanza hiyo project. Mwaka 2009 Bitcoin ikazaliwa. Ingawaje ilizaliwa ilikuwa haina thamani yoyote. The first value ya Bitcoin ilianza, kulikuwa kuna bwana mmoja from America alisema yoyote ambaye anaweza kumnunulia pizza from the Papa John's in America atamtumia Bitcoin 10,000. Kwa hiyo akatokea bwana mmoja from London akasema, "Okay, I can buy you two pizza." Basi akamnunulia pizza kwa kutumia credit card, wakadeliver zile two pizza kwa yule bwana in America. Kwa hiyo kilichotokea, yule bwana in America akamtumia Bitcoin 10,000 yule bwana London. Sasa tokea pale Bitcoin ikaanza kupata value na ikaanza kuwa na thamani. Ilianza kuwa na thamani ya senti 10, ikaanza kugrow. One of the people in Japanese wakaanzisha Bitcoin exchanger ambayo inaitwa Mt. Gox, ambayo pia iliweza kuwa hacked mwaka 2014 kutokana na ile potential ya Bitcoin. Baada ya hapo watu wakawa wananunua Bitcoin kutokea Japan kwenye hii exchanger ya Mt. Gox. Ikaenda hivyo basi Bitcoin ikawa inapata umaarufu. Lakini idea kwa nini Satoshi alitengeneza Bitcoin au aligundua Bitcoin? Aligundua Bitcoin ni kutokana na mfumo wa mabenki, mfumo wa pesa, ni kwamba Central Bank wanaweza wakakaa indoor meeting wakaweza kudecide wa print more money. Na baada ya hapo zile hela zinavyokuwa printed bila kikomo, manake zina create inflation kwenye market, zina ile thamani ya pesa inapungua. Kwa hiyo akasema okay, if I, nikitengeneza Bitcoin au hii program of money, akasema kwamba zitakuwa only 21 million Bitcoin, lakini zitakuwa zinaingia kwenye mzunguko according to schedule. Kwa hiyo pale zilipoanza mwaka 2009 zilikuwa zinaingia Bitcoin 50 kila baada ya dakika 10. Baada ya miaka 4 ile schedule ika halve, ika cut by half, manake supply ikawa ingii tena Bitcoin 50, zikawa zinaingia Bitcoin 25. Baada ya kipindi cha miaka 4 tena ile supply ika cut by half. Sasa hivi tuko kwenye phase ya tatu ambao zinaingia Bitcoin 12.5. Lakini mwisho wa siku Bitcoin ni nini? Bitcoin ni digital money. Au watu wengine wanaweza kusema ni store of value. Manake you remember back watu wakati kipindi cha 80s, 60s watu walikuwa wananunua gold kwenye mabenki alafu wana store, kwa maana ya kwamba walikuwa na imani kwamba zile pesa zao walizonunua gold au walizowekeza kwenye gold zita appreciate in value baada ya certain year. Kwa hiyo Bitcoin sasa hivi pia inatumika kama ni store of value.
Store of value kwa maana ya kwamba if you buy Bitcoin back 2013, leo hii ile pesa let's say ulispend, naweza kutoa mfano mwepesi kwamba 2016 Bitcoin February ilikuwa ni dola 400. Sasa store of value inakujaje? Kama ungespend dola 4,000 kununua Bitcoin 10 back 2016, today ungeweza kuuza Bitcoin zako 10 ambazo ulizinunua dola 4,000, ambao kwa price ya market leo hii Bitcoin moja inauzwa dola 10,500. Kwa maana yake ungekuwa ume double your money. Maana yake from dola 4,000 ambao ungenunua Bitcoin 10, leo hii ungekuwa na dola 105,000, kwa maana ya kwamba appreciation iliyoweza kupanda, maanake from 400 to 10,500. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba na ni kipindi cha miaka miwili tu hapa iliyopita, 2016, today we have a 2018. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwa yoyote ambaye anaweza kuingia kwenye hii business, anaweza kuingia kwenye hii biashara kwa multiple ways. Anaweza akaingia kama trader kwa kuweza kuwa ananunua Bitcoin kwa bei ya jumla, anauza kwa retail. Anaweza aka add 5%, 7% on top of it. Kwa hiyo 7% ikawa ni profit yake. Au unaweza ukastart kuuza bidhaa. For example, let's say you have a store au a shop, you are selling clothes. Manake unaweza kusema, "Okay guys, you can pay also kwa kutumia Bitcoin." Kwa hiyo maana yake kwamba jeans kama unauza 30,000, pia utaweza kuaccept ile 30,000 in terms of Bitcoin. Maana yake ni nini? Unaweza utakavyokuwa una accept Bitcoin leo hii ambao let's say ni Bitcoin 15, ni dola 15 ambayo ni shilingi 30,000. After few years ukistore, ukihold hiyo Bitcoin, manake ita appreciate in price. Kwa kifupi, Bitcoin in a year huwa ina grow 10 times. Kwa mfano kama leo hii nimenunua Bitcoin 5 kwa dola 10,500, manake nikikaa nayo baada ya mwaka mmoja it will grow 10 times. We have the record last year ili grow more than 10 times. The highest mwaka jana iliweza kufika, ili grow 19 times, kwa sababu tulianza mwaka jana na Bitcoin ilikuwa ni dola 1,000. End of the year December Bitcoin ilifika dola 19,000, ingawaje sasa hivi imeshuka na kuna some reason behind kwa nini imeshuka. Kwanza tumetokea kwenye new year ya Chinese, they call it Lunar New Year. Pia it's new year, many business tend to go down. Normally business inaanza kurudi kuanzia mwezi wa tatu. Alafu we have some other factor in terms of regulation. Kuna baadhi ya nchi wameistop Bitcoin in a regulation side kwamba wanataka iwe more regulated. For example China pia they fear kwamba Bitcoin inatumika zaidi kusafirisha pesa out of the China bila utaratibu sahihi wa central bank. Lakini those are the kind of the reason, lakini end of the day Bitcoin huwa inatafuta its way around iweze kustrive. For example ni kwamba if any government or any country wakijaribu kuistop Bitcoin ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa maana ya kwamba Bitcoin ni decentralized. Decentralized maana yake haimilikiwi na mtu yoyote. It's a technology behind, and technology behind it tunaita ni blockchain technology. Sasa Bitcoin imekuja kwa maana ya kwamba it's a language, it's a protocol ambayo imejengwa ndani ya blockchain technology, na blockchain technology imekuwa built up on top of the internet. Kwa hiyo if you today ukitaka kuiondoa Bitcoin, manake you have to stop internet isifanye kazi. Sasa dunia sasa hivi sidhani kama inaweza kumove pasipo internet. Kwa hiyo there is so many factors watu waweze kuelewa, lakini hapa katikati kumekuwa kuna makampuni mengi yamekuja, watu wengi wamepoteza pesa zao. Watu wengi tu wanashindwa kuelewa kwamba Bitcoin is a digital currency au it's a digital money. Maana yake hizi kampuni zinazokuja They have their own naweza kusema scheme au business idea. Wanachokifanya, wanaitumia Bitcoin sawa sawa kama wangeweza kuitumia dola. Lakini advantage ya makampuni, kwa nini yanatumia Bitcoin? Yanatumia Bitcoin kwa kufahamu kwamba there is no any government ambaye anaweza kufreeze zile pesa ambazo wameweza kuziraise from their let's say Ponzi scheme au pyramid scheme. Kwa hiyo manake Bitcoin vile vile imekuwa very friendly na haya makampuni ya Ponzi scheme. A lot of people wanajua Tanzania imekuja makampuni mengi na watu wamepoteza hela nyingi, lakini mwisho wa siku Bitcoin itself kama technology on back of it na it's a new trend, ni kitu kizuri. Right now watu wanatakiwa wajifunze ni njia gani sahihi wanaweza wakaingia kwenye hii industry, kwa sababu Bitcoin itself na technology behind inaweza ikazalisha ajira nyingi. Watu wanaweza wakawa exchanger, wakawa na exchange Bitcoin to fiat currency au paper money. Vile vile watu wanaweza wakawa wana mining Bitcoin from the source na other digital currencies. Watu vile vile wanaweza wakatengeneza makampuni, wakaweza kuwa wana services the entire industry. Kwa mfano wanaweza kufungua exchanger. Exchanger ni kama vile bureau exchange. Bitcoin it's in a global market, there is a volatility, yani kuna ile kupanda na kushuka. Kwa hiyo kwenye trading business kupanda na kushuka, watu wanaweza kuwa wanatengeneza hela nyingi, kwa maana ya kwamba when business value inavyopanda, you can say decided kuuza kama ulinunua kwa low price, na inaposhuka unaweza ukanunua pale inapoanza kupanda, manake inapofika itakavyokuwa inaendelea kupanda, kwa maana ulinunua kwa bei ya chini, pia unaweza kutengeneza hela. Hizo ni baadhi ya ajira zinaweza kuzaliwa kwenye currency, na ndio maana nchi kubwa kama Marekani they always move with two mindset, wanaangalia faida na hasara za Bitcoin, na ndio maana unaona kama Marekani wameweza kuitambua Bitcoin ni kama ni digital commodity, it's tradable kwenye tradable exchange zao. Na ukiangalia kuna mabenki yanaendelea kufund kwenye hizi venture capital, I mean startups company. Kuna mabenki, kuna watu matajiri kama wakina Richard Branson, wakina Bill Gates wameweza kuingiza pesa zao kwenye hizo infrastructure ambazo zitaifanya Bitcoin iweze kustrive na ikawa ni product. Na so ningeweza kuencourage kwa youth na mtu yoyote ambaye anaweza kupata message hii ni kwamba angalie in a positive way, kwa maana ya kwamba anybody anatakiwa own Bitcoin, kwa sababu when you look at the Bitcoin future yake from now, manake they said in next decade, manake 10 years from now, one Bitcoin will be 500,000 USD. Leo hii ukiangalia price ya Bitcoin ni dola 10,500. What if you have one Bitcoin today and the next 10 years Bitcoin ikaweza ku reach 5,000 or 100,000 or even 50,000?